Shule hii ya Kitope inayolelewa na shule ya Mwaja kwa kweli ilikuwa kidogo ilikuwa inatutia kwenye dosari, lakini kwa leo kupitia wanachama wa Chama cha Mapinduzi pia tumejaliwa kupata hiyo shilingi 345,000, na pia watu wamejitolea. Wanachama mmoja ameamua kutuletea tripu 2 za mchanga, mwingine ameahidi mbao zote za darasa zima, na mwingine ameahidi tena matofali 100. Huu ni utaratibu mzuri kwenye jamii ndani ya chama ambao utatusaidia sisi ili kuweza kuondoka kwenye habari ya hii ya kuchelewa kwenda kwenye elimu, ili mtoto awe vizuri. Wanachama ni wananchi, ili tuende vizuri. Ukitaka kulala vizuri, soma. Ukitaka kufanya siasa nzuri, soma. Bila elimu huendi kokote. Lakini na imani kupitia leo tumeonyesha dira. Nimpe heshima yake mheshimiwa mbunge. Kipekee nitoe shukurani, ameniunga mkono, ameweza kutuchangia. Baada ya kusikia na sisi kwenye simu tuko hapa, ameunga mkono, ametutupia 100,000 ili tuweze kuanza nayo.
Mheshimiwa mbunge wetu naye amechangia shilingi 100,000, na wananchi wameisikia na wamefurahia na wameshangilia sana kuona mbunge wa jimbo la Singida mjini Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima yuko pamoja nao. Na kwa kweli jumla ya fedha ambazo zimechangwa pamoja na fedha ya mheshimiwa mbunge ni shilingi 445,000. Kwa hiyo tunafurahia sana, na hapa pia wadau wamechangia mifuko 20 ya simenti, wamejitoa na wakachanga tofali 20. Kwa fedha taslimu zilizochangwa ni shilingi 445,000. Tunashukuru sana kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti Hamisi Haji Ireme kwa kufanya kazi hii vizuri kwa weledi. Kwa hiyo ninashukuru sana. Mimi ninayeongea hapa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Mandewa, naitwa Yusufu Kijanga Makera. Wananchi wameshangilia, wananchi wamefurahia, na pia tumetoa elimu kuhusu sensa, tumetoa elimu kuhusu ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaendelea kuwajali wananchi wetu sisi Chama cha Mapinduzi. Na tumewaambia wananchi wawe makini na waaminifu na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kero zao zitasikilizwa. Kwa hiyo na pia kupitia mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Kilimba, mwenyekiti wetu wa wilaya mama yetu Lucia na mwenyekiti wetu wa kata, wakiendelea kuungana kwa pamoja, tumewaambia shule hii haitakuwa tena shule ya awali, bali itakuwa ni shule ya msingi ambayo kupitia mwalimu anayefundisha hapa, kwa kweli tumepokea kwamba leo ni mwaka wa 7 toka aanze kutoa watoto wa awali hapa. Tunamshukuru sana mwalimu pia kwa jitihada zake. Na mwalimu pia ameamua kusisitiza kwamba amesema kwa wananchi kwamba wazazi wangekuwa wanajitoa kila mwaka wanajenga darasa moja, leo tungekuwa tuna madarasa 7. Kwa hiyo kwa nguvu ya Chama cha Mapinduzi iliyefika hapa kupitia mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata ya Mandewa, kero hii itakuwa imeisha, na tunaamini eneo hili litakuwa eneo la shule ya msingi ya Mwaja Kitope.
Ni mwenyeji wa hili eneo la hapa. Tuna shida sana na watoto wetu wanavyohangaika wakati wa kwenda shule ya msingi Mwaja, ambayo ni kilomita 3 kutoka hapa Kitope kwenda kule. Lakini sisi wananchi tulipanga, tulikaa, tukaamua kwamba tujenge shule yetu ya awali hapa Kitope. Ukiangalia hili jengo ndio la kwanza katika ujenzi wa hii shule. Sasa bado haitoshelezi, tukaamua tena tutengeneze madarasa mengine ambayo ni ya kisasa, ni ambayo ni yale pale. Darasa moja pale linaonekana na ofisi moja ya mwalimu ambayo imefika level enter, haijakamilika. Jamani, sasa hivi tunahangaika. Tunaomba tuungane pamoja, tukae pamoja, tuelewane, angalau tumalize hili darasa watoto wetu wasipate adha kubwa ya kwenda kule mbali Kitope, na tutengeneze shule rasmi moja kwa moja, isiwe ikawa shule ya chekechea tu. Tunataka shule iwe shule ya kweli ya msingi.
Kwenye hii darasa hapa waendelee kulijenga, na wakimaliza hapo waje wachukue ambao hata kesho wakimaliza, ili wafunike mara moja, watoto wasiende mbali. Mimi nikwambie tu wa mwandishi wa habari, mimi nasimamia hii shule mpaka baada ya mwezi mmoja hii iwe imeshakamilika. Na mwenyekiti wangu si ameniambia hapa tunakuja tarehe 20 hapa tunajenga wote. Tukishajenga wote tunapiga lenta, tunapiga kozi tatu, tunamaliza. Ya kwangu ni hayo.